Amerejeshewa uhai, anaulizwa umekaa muda gani? Anasema labithtu yauman au baadha yaumin, au baadhi ya siku. Qala, malaika akamwambia Uzair, bal lakin labithta miata amin, hapa umekaa kwa muda wa miaka 100. Ai bal makathta mayitan, umekaa hali ya kuwa umekufa. Miata amin, miata sana, miaka 100 kamila iliyokamilika. Fandhur ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Angalia muujiza mwingine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa na chakula chako, ulikuwa na kinywaji chako kwa miaka 100 yote, chakula hakikuchacha, hakikuharibika. Lam yatasanna, hakikuharibika. Kama umekuja kutengeneza thalaja kwa maana ya friji au friza, samaki asioze, Mungu hakuhitaji kutengeneza friza, eh? Bali alikiambia chakula tu usioze, usiharibike, ndio friji hiyo. Sasa kama watu wamepata wapi taaluma ya kutengeneza madude ya kupoza chakula kisiharibike, walisimama na aya hii. Kumbe inawezekana chakula kikakaa muda mrefu bila ya kuharibika. Sasa hapo ndipo wakaanza kutengeneza, tufanye nini? Lakini walishapata muongozo, eh? Kama ulivyoona wataalamu waliweza kutengeneza chombo kikaruka juu angani. Kwa nini? Tayari Mwenyezi Mungu alishatangaza safari ya Bwana Mtume, safari za anga za mbali, aliposema lailan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu. Ushafahamu, eh? Safari ikaanza hapo. Kwa hivyo ukisema kutoka Maka kwenda Madina, mwendo kasi ilitumika kutoka Maka kwenda Madina mpaka Baitul Maqdis, eh? Basi halikushusha mtu wala halikupakia mtu, si mwendo kasi huo? Au treni za umeme, sio? Basi usishangae hivi vitu vinavyofanywa vyote katika dunia, kwanza kuna kuwa kitu katika Qur'ani. Kupitia hicho ndipo watu wanapofikiri sasa, akili inapanuka, kumbe inawezekana chakula kisichache. Sasa kitakosaje kuchacha? Hapo ndo akili ya mwanadamu nayo inapanuka, umefahamu eh? Lakini aliyekifanya chakula kisichache alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza chakula cha nani? Cha Uzair kilikaa miaka mingapi? 100. Wanzur fandhur ila taamika, angalia chakula chako, wa sharabika, angalia kinywaji chako, lam yatasanna, hakikuharibika katika muda wote huo. Ai inshakata, kama una wasiwasi umekaa miaka mingapi? Inshakata fandhur ila taamika lam yataghayyar bimururi zamani, hakikuharibika kwa kupitiwa na zama zote hizo. Wakana maahu inabun, na alikuwa katika msafara wake amechukua zawadi ya zabibu, watinun, na tini, ndiyo zawadi aliyokuwa nayo, wa aswirun, na juisi. Fawajadaha ala haliha, akakuta vyakula vyake viko kama ndiyo kwanza anavichuma leo. Lam tafsud, bado havikuharibika. Sawa, hizi ni katika dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya kuwafufua viumbe wake.